Jeshi la polisi mkoani Mbeya linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za kumteka mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 5, mwanafunzi wa shule ya awali ya Islah Samaritan jijini Mbeya, aliyeripotiwa kupotea tangu Mei 15 mwaka huu. Akitoa taarifa hiyo, msemaji wa jeshi la polisi naibu kamishna wa polisi David Misime amesema tukio hilo liliripotiwa na baba mzazi wa mtoto Lyson Mkongwi, mfanyikazi wa kampuni binafsi, ambaye alipokea simu kutoka kwa mtu asiyefahamika na kumweleza kuwa hatampata mtoto wake hadi pale atakapomtumia kiasi cha shilingi milioni 20. Misime amesema baada ya kupokea taarifa hizo, jeshi lilianza kufanya uchunguzi na kufanikiwa kumpata mtoto akiwa salama pamoja na mtuhumiwa Winfred Martin Komba mwenye umri wa miaka 36 ambaye ndiye aliyekuwa akimpigia simu baba wa mtoto huyo, huku mtuhumiwa mwingine akiwa ni mama mzazi wa mtoto huyo Agnes Mwalubuli ambaye alipanga njama ili kujipatia fedha hizo kutoka kwa baba wa mtoto huyo.